Ni vema sana ujue kwamba unaingia kwenye orodha ya watu watakaohusika katika mateso na kifo cha Mbarikiwa. Yaani tukitaja mateso au tukitaja kifo cha Mbarikiwa, alimadamu tu kesi haitafutwa, we jua jina lako haliwezi likakosa. Jina lako Christina Shusho haliwezi likakosa. Ya hata kama siko kwenye mazingira na hali bora sana ambazo zinaweza zikawa zinaniruhusu kuongea, natamani ongee mawili matatu kuweza kushirikishana na jamii kwa ujumla ambayo inakuwa inaona mambo mbalimbali yanaendelea, na jamii pia inaweza ikawa inatoa commentary kwa namna moja au nyingine kuhusiana na mambo hayo. Niongelee tu kwamba nafahamu kuwa inawezekana ni kweli kushtaki ambako tunasema Christina Shusho amemshtaki Mbarikiwa kunaweza kukawa kuna force au kuna nguvu fulani nyuma yake. Kunaweza kukawa kuna shinikizo na mashinikizo yaliyopelekea aidha afanye maamuzi hayo, na huenda hata yeye sio mhusika mkuu wa kusimamia jambo hilo. Lugha yangu nimesema huenda. Sasa nataka niongee kitu gani hapa? Ni kwamba katika mambo yote haya tumejaribu kuongea kwamba Christina Shusho unaingia kwenye rekodi ya watu waliohusika kumtesa na kumuua Yesu na lugha nyingine nyingi zinazofanana na hizo. Huenda wakati mwingine zilikuwa ni lugha zinazoumiza kwa sababu huenda wewe umesukumwa tu au umelazimishwa tu. Lakini hata kama unaweza ukawa umesukumwa na watu wa aina fulani fulani ambao labda walikusukuma kwamba huyu kwa kwetu tunatakiwa tumkomeshe, amezoea kutaja watu, japo maandiko katika Isaya 58:1 anasema piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Ninachojaribu kuongea ni kwamba ninaamini huenda wewe sio mtu wa kwanza kusukumwa na hao waliokusukuma. Huenda tayari walishawahi kuweko watu waliowahi kusukumwa kwa namna kadha wa kadha, lakini hawakukubali ushawishi wa hao waliowasukuma. Kitendo cha wewe kukubali hao waliokusukuma ni lugha inaweza ikaonyesha kwamba na wewe kwa kweli ulikuwa ni kama una faida fulani katika msukumo huo ambao ulikuwa umesukumwa nao, au katika msukumo huo ambao ulikuwa umeshawishiwa nao. Sasa ninachojaribu kuongea hapa ni kwamba ni vema sana ujue kwamba unaingia kwenye orodha ya watu watakaohusika katika mateso na kifo cha Mbarikiwa. Yaani tukitaja mateso au tukitaja kifo cha Mbarikiwa, alimadamu tu kesi haitafutwa, we jua jina lako haliwezi likakosa. Jina lako Christina Shusho haliwezi likakosa. Na hata kama wewe ulishinikizwa tu na mtu, ila kitendo cha kukubali hilo shinikizo ni ishara kwamba na wewe una interest. Unayafahamu maandiko ya kwenye Korinto wa kwanza 6 kuanzia mstari wa kwanza, ambao mahali pengine anaelezea kwamba si afadhali kudhulumiwa kuliko kwenda kushtaki kwa watu ambao hawaamini. Lakini pia hao waliokusukuma, kama kuna watu wamekusukuma, ni watu ambao wanaweza wakawa ni walimwengu ambao hawajui habari ya neno la Mungu wala Biblia. Kwa hiyo kuwaiga, kuwafuata, kusikiliza mawazo yao hakutakuacha salama, kwa sababu walinishawishi tu, ila mimi mwenyewe wala nilikuwa sina mpango. Sasa ninachongea ni kwamba utaingia kwenye orodha ya waliohusika kumuua Mbarikiwa, kwa sababu Katika kuua kuna vitu vingi sana. Akina Yuda Iskariot wao walidhani wamehusika tu kumshtaki Yesu au kumpeleka Yesu akaonekane mbele ya makuhani au Mafarisayo, lakini kimsingi ni watu ambao hatuwezi tukaacha kuwataja daima katika historia za kifo cha Yesu. Hatuwezi tukaacha kumtaja Yuda hata siku moja. Yuda daima lazima tutamsema. Yuda Iskariot alikuwa na roho mbaya sana, Yuda Iskariot. Sasa mimi ninachojaribu kusema hapa kwako na kwa wengine wanaweza kuwa wananisikia ni kwamba kama unaweza kuwa na maamuzi ya busara, basi ni maamuzi ya haya mashtaka yaishe tu, kwa sababu hakuna faida utakayopata. Mtu hadhalilishwi kwa kauli ya mtu, mtu anadhalilishwa kwa maisha anayoishi. Na vyovyote vile ambavyo utaona au utajiona, wewe jua kwamba si kana kwamba utajitengenezea heshima kwa sababu umemshtaki Mbarikiwa. Kuna heshima utakayotengeneza. Huenda utazidi kulichafua jina lako na kufanya liwe miongoni mwa majina ambayo watu wakawa labda huenda hawataki hata kulisikia. Utahusika kumuua Mbarikiwa kwa sababu katika mazingira aliyonayo na kesi, kwa kuwa tayari saiko ni Dar es Salaam, kwa hiyo atalazimika kusafiri, atalazimika kutumia fedha. Kweli watu kwa namna kadha wa kadha watajitoa, lakini kusafiri katika mazingira ambayo hata mwili wake tu na maumivu ni kitu ambacho unazidi kuongeza mateso na machungu, na mateso na machungu moja kwa moja huwa yanampelekea mtu hata kama hatajinyonga, ila yanapelekea mtu afe. Kufa huwa kunatokana na maumivu, mwili kukabiliwa na maumivu ambayo baadaye huwa yanazidi, yale maumivu yanazidi, baadaye roho inajitoa kwenye mwili. Sema kwa kweli mwili umeumia sana, ngoja nijitoe. Ndipo nasema umauti ulimpata, umauti ulimpata. Sasa vyovyote vile, jambo ambalo nimeongea ni kwamba ninao hakika katika historia ya mateso na kifo cha Mbarikiwa Christina Shusho hautakosa. Otherwise, achana na haya mambo ya kushtaki shtaki, achana na haya mambo, endelea na mambo mengine ya maana yenye tija katika jamii. Ni hayo leo, niishie hapo. Amen.